Vipi mtazamaji wa Simamia TV? Karibu katika kipindi chetu cha Elimu Bahari, kipindi ambacho kinaangazia habari kemkem za kielimu ambacho kimekuwa kikiruka hewani kila itwapo Ijumaa. Leo kama ilivyo kawaida yetu, tumekutana na wadau wa elimu na mada yetu ni kuhusu mafanikio ya elimu kwa miaka 60 ya uhuru, imemwandaa vipi kijana kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Wageni wangu kwa upande wa kulia ni Bwana Nuru Nzoya, huyu ni mdau wa elimu kutoka hapa Ngara, lakini kwa upande wa kushoto ni diwani wa kata ya Ngara mjini, Mheshimiwa Kennedy Stafford Festo. Hawa tutaenda kuzungumza nao kwa kinaga ubaga kuweza kujua katika miaka 60 ya uhuru tangu nchi yetu ipate uhuru mpaka leo katika eneo hili la elimu tumefanikiwa wapi na tumekwama wapi, ama kama imetokea changamoto ni kwa namna gani ambavyo serikali inapiga hatua kuhakikisha kwamba yote haya yanatatuliwa. Langu jina ni Vedastus Gunda, nitakayekuwa nawe kuanzia hivi sasa mpaka pale tutakapohitimisha. Nipo pamoja na Nuru Daniel. Kwa kwanza nianze na ndugu Nuru Nzoya, dhana ya elimu kwa ujumla kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, pengine angependa kujua nini maana ya elimu?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, mimi naitwa Nuru Christopher Nzoya, ni mdau wa elimu kutoka hapa wilayani Ngara. Nafikiri swala la elimu tunapolizungumza ni vizuri kabisa watu kwanza wakafahamu maana ya elimu ni nini. Unajua tunazungumza tu elimu elimu, wengine wana maana zao, wengine wanachukua zile moto, ile misemo ya shule, elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni bahari, ndio wanachukua kama maana ya elimu, lakini kimsingi sio maana ya elimu. Elimu katika hali ya kawaida, tafsiri ya kawaida kabisa ni tendo ama uzoefu ambao una athari ya moja kwa moja katika kujenga akili, uelewa, tabia na uwezo wa mtu binafsi. Lile tendo ama uwezo wa kuathiri moja kwa moja binadamu ama uwezo wa mtu binafsi kwenye maeneo hayo ya kujenga akili, kujenga tabia na kujenga uwezo wa kuelewa, ndiyo maana halisi ya elimu. Lakini wakati tukizungumza haya yote, unapozungumza kuweza kujenga uzoefu ama tendo la kupanua uelewa, ndipo pale tunapoingiza mambo mengi sana. Utaingiza masuala ya mila na desturi, utaingiza masuala ya maarifa, utaingiza maana ya masuala ya uwezo wa kiufundi na vitu vingi vya pamoja. Sasa ukitoka hapo sasa kwenye maana ya elimu, ndipo pale unapokuja kuangalia sasa kama tunapitisha ni uwezo wa kupitisha maarifa, ujuzi, akili, tabia, mila na desturi kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hii elimu iko vipi? Sasa elimu hapa ndio inapokuja makundi ya elimu, na obvious katika hali ya kawaida hii elimu iko katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza tunasema ni ile elimu ambayo iko rasmi, ni elimu iliyo rasmi, lakini kundi la pili ni elimu isiyo rasmi. Kwa hiyo katika mambo mengi ukiwa una tafsiri hapo napo unaweza ukatengeneza maana zaidi ya moja katika elimu iliyo rasmi na elimu isiyo rasmi, lakini kiukweli ni hivyo kwamba ni tendo ama uzoefu unaoathiri mtu moja kwa moja katika kuweza kujenga uwezo kiakili, kifikra, kitabia, kimila na desturi, lakini kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hiyo ndiyo maana ya elimu.
Naam, kutokana na maana halisi ya elimu kwa namna ambavyo umelielezea, unafikiri vipi sasa kwa miaka takriban 60 Tanzania imepiga hatua katika hii sekta ya elimu? Unafikiri vijana wa Kitanzania na ambaye leo hii anapokea elimu ambayo imejaa mambo mengi kama ambavyo umesema, anajikwamua vipi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Yes, mimi ninakushukuru pia kwa swali hili. Kusema ukweli hauwezi kusema kwamba ndani ya miaka 60 elimu iliyokuwa ikitolewa kwamba haijafanya kitu chochote kwa maisha ya vijana, hasa kuwajengea uwezo labda kujiajiri, kutengeneza mifumo ya maisha wao wenyewe, hasa kwenye kipengele cha kujitegemea. Imefanya vizuri kabisa ndani ya miaka 60. Lakini tukirudi nyuma tukaenda kwenye tafsiri ya elimu, maana ya elimu mojawapo ama kusudi la elimu ni kumwongezea mtu maarifa. Tunaposema neno maarifa, ni neno ambalo limechukua tafsiri ya maneno mengi mengi ama vipengele vingi vingi. Unaposema maarifa, mtu mwenye ujuzi wa kujenga Nyumba, hayo ni maarifa. Mtu mwenye ujuzi wa kuanzisha biashara na kuisimamia, hayo ni maarifa. Mtu mwenye ujuzi wa kufikiria vizuri, kufanya mambo yake effectively, tunasema kwa lugha ya Kizungu, yani kufanya mambo katika hali ya ukamilifu na usahihi, hayo ni maarifa. Sasa ili kuweza kupima kwamba elimu imetusaidia vipi ya miaka 60, ni lazima tupime kwenye eneo la maarifa na uwezo wa maisha binafsi ya watu ambao wamekuwa wakipita kwenye huu mfumo wa elimu. Lakini pia inatakiwa tufahamu huu mfumo tunaozungumza wa miaka 60, imekuwepo mifumo yote miwili inaendelea, mfumo wa elimu iliyo rasmi na mfumo wa elimu ambao sio rasmi. Sasa hapo inatakiwa ufanye ka utafiti kidogo kwamba wale ambao wanapata elimu ambayo isiyo rasmi huku kwingine ndani ya nchi hii wamefanikiwa vipi, na hawa ambao wamepita kwenye elimu yenye mfumo rasmi ambao tunaita elimu iliyo rasmi wamefanikiwa vipi. Kwa hiyo ukipata hapo kipimo, ndo hapo unaweza kujaji ukaona kwamba hii elimu imetusaidiaje, vijana wamefanikiwa vipi. Mimi binafsi kama mdau wa elimu na mdau naweza kusema ni wa kupitisha maarifa kwenda kizazi kingine, mimi nasema tumefanikiwa upande mmoja, lakini upande mwingine hatujafanikiwa. Na ninaweza nikasema kwa miaka yote 60 ambayo mimi nimekuwa nikijaribu kusoma nyaraka mbalimbali, vitabu mbalimbali na wanasema literature, elimu yetu imekuwa na uwanda mpana sana wa kinadharia, ambao katika uwanda wa kinadharia huwa tuna sio mzuri sana katika kupitisha maarifa, lakini huwa ni mzuri sana katika kumfanya mtu ajengeke kuwepo, sio kuwepo katika fikra. Tunasema the person who can't make resonance, yani hawezi kutengeneza sababu kwa nini amepata elimu na inakwenda kutumika vipi. Na ndio maana unaona ndani ya miaka 60 yote mpaka leo tuna vijana wengi ama tuko vijana wengi tunafikiria bado kukimbia na mfumo wa ajira kwenye maofisi, kwenye makampuni, lakini vijana wanaothubutu kutengeneza kwamba mimi nataka niajiri kupitia mimi elimu yangu wanakuwa wachache kuliko wanaohitaji kufanyaje, kuajiriwa. Haya ni madhara ya hii elimu ambayo tumekuwa nayo ndani ya miaka 60, kwamba kwa kiwango kikubwa imejikita kwenye nadharia, imesahau katika uhalisia wa kujenga maarifa yatakayotoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Unaweza ukajiuliza miaka 60 ya uhuru, 60, ukiniangalia mimi na miaka yangu kadhaa, sitaki kuisema, sio vizuri zaidi. Ni vizazi vingapi vimepita? Ni vizazi vingapi vimepita? Unaweza kuhesabu kama vizazi vitatu. Je, maarifa ya kizazi kile kilichokuwa nyuma yangu mimi ndiyo maarifa natembea nayo kwa sasa hivi? Kuna muunganiko? Sitaki kwenda mbali, pengine wataalamu wanaweza kawa na mambo ya kuongeza, lakini mimi kibinafsi naona kuna upande tumefanikiwa kuandaa vijana, lakini kuna upande mwingine ambao hatujafanikiwa vizuri, na ni kwa kiasi kikubwa, sababu ikiwa ni kuwa na elimu ya nadharia sana kuliko kwenda kwenye vitendo kutengeneza maarifa zaidi.
Asante sana ndugu Nuru Nzoia kwa maelezo hayo mafupi. Labda nirudi kwa Mheshimiwa Kennedy Stafford Festo. Miaka 60 ya uhuru tunamtazama kijana wa Kitanzania kuweza kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Pengine hili kwako kama mwakilishi wa wananchi, unafikiri Tanzania tumefanikiwa kwa kiasi gani?
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Kennedy Stafford Festo, mheshimiwa diwani wa kata ya Ngara mjini. Miaka 60 niseme tu kwamba si haba kwa nchi yetu, kwa sababu ni lazima tuangalie tulikotoka na leo tulikofika na tunakokwenda sasa. Lakini sasa kwa siku ya leo au kwa maana ya sasa tunakokwenda, watu wengi au niseme ambao wanatutengenezea mifumo wanafikiria sana kwamba elimu ni kwenda shuleni unakuwa umemaliza. Elimu ina mapana mengi sana katika mwanadamu, ikiwemo ni maswala kama hayo unayosema kujiajiri. Lakini ukitaka ili uende kwamba kwa vijana wa leo wawekee mfumo wa kujiajiri, kwa sababu nafikiri mnaangalia hata kwenye TV mara nyingi watu hata bungeni, nimekuwa nikiyasema sana, wao wanafikiria sana kwamba anapozungumza kwamba vijana wetu hawana ajira kama mbunge, anazungumza watu waliomaliza chuo kikuu.
Bila kufikiri kwamba kuna Watanzania wengine ambao wamemaliza darasa la saba, ambao wamemaliza form 4 hawakufanikiwa kuendelea, wako kule mtaani, tena wengi kuliko wale walioko chuo kikuu. Sasa mimi hiyo huwa inanichanganya sana mawazo hayo. Kwa hiyo mimi nilifikiri kwamba wamejitahidi sana kutoa elimu ya darasani sana kabisa, Nyerere alitutoa mbali sana. Lakini sasa hivi tulipofika kwa hii miaka 60, mimi ushauri wangu inabidi tubadilishe mfumo sasa wa kuangalia. Tunaposema kijana asiwe ni huyu tu wa chuo kikuu, ni vijana wa Kitanzania. Hata huyu ambaye amefika la saba ni kijana wa Kitanzania na anahitaji kuendesha maisha yake, lakini pia na kulipa kodi ya nchi hii. Sasa unakuta mara nyingi hata mifumo ya kikodi yetu inakuwa na shida, kwa sababu wategemezi ni wengi wa kodi, walipa kodi ni wachache, kwa sababu hawajapewa elimu ya kuweza kujiajiri. Kama alivyosema mwenzangu, watu wanafikiria kuajiriwa. Hoja ya msingi kwa watu ambao wanatengeneza mifumo, watu wasiwape mawazo ya kuajiriwa sana. Ile iwe ni kama bahati tu, kama nchi zingine. Watu wawape elimu hata za kujiajiri. Na kujaje sasa ninakuja huko. Zamani sisi nakumbuka wakati tunasoma, sio zamani sana, tulikuwa tunakuwa na kipindi cha kilimo shuleni. Kwa hiyo ikifika mida ile ya kilimo, kama mipanga ni saa 9, mnaenda kufanya nini? Shambani, ili kwamba hata utakapomaliza darasa la saba ukafeli kuendelea form 1, basi unaweza kwenda nyumbani ukajikita na kilimo, kwa sababu tayari umetoka kule shuleni, mazingira hayo umefundishwa na walimu kwa yale madarasa uliyokuwa nayo. Umeona? Tulikuwa na vyuo vya ufundi vingi ambavyo huyu mtu ambaye hakufanikiwa kwenda form 1 anaweza kwenda kwenye kile chuo akajifunza hata ufundi wa kutengeneza bench. Sawa sawa, huyo tayari umempa elimu ya kutengeneza bench, kesha atamtengenezea fulani atapata 200. Ni sawasawa na yule tayari ambaye amekwenda mpaka chuo kikuu akaenda kuwa daktari au afisa elimu, kwa sababu kila mmoja mmoja hapo atakuwa amepata elimu inayomlingana kwa yale mazingira. Kwa mimi leo sasa unakuta tumejikita tu elimu tunayoifikiria ni kwamba yani ni kama ile vita ya msituni kwamba nataka kwenda kukamata Ikulu. Ndio tulio nayo leo. Kwa hiyo mtu na wewe ukiwa nyumbani unamwambia mtoto nenda shuleni usome, yani malengo yako ni kwamba aende chuo kikuu, full stop. Yani hauna fikra nyingine, kwa sababu ndivyo ulivyotengenezwa na mfumo kwamba mtoto wangu asome, akifika chuo kikuu najua atapata ajira na mambo mengine. Lakini right kama tungelikuwa na hawa chuo kikuu ambao tayari wana mfumo wao, lakini tukatengeneza na mfumo mwingine wakati huyu aliyemaliza form 4 naye na form 6 tunamuweka wapi? Huyu aliyemaliza darasa la saba naye tunamuweka wapi kwa elimu yake? Mimi nafikiri taifa hili au vijana wa leo ndio tungelizungumza kwamba sasa ajira za vijana wetu zimetengenezwa. Mimi nasema ukweli. Kwa hiyo hatujatengeneza mfumo mzuri wa vijana wa Kitanzania kupata ajira. Sijui kama naweka. Kwa hiyo tunapaswa sasa kubadilika au kubadili. Tuangalie sasa huku tunakokwenda ni nini huyu ambaye ameshindwa kufika darasa la saba ameishia pale. Ni nini? Hili kundi tuliweke katika mazingira gani ya elimu nyingine sasa ambayo inaweza kumsaidia kuendesha maisha na kulipa kodi ya nchi. Huyu aliyemaliza form 4 tumweke katika kundi gani? Ni nini anaweza kupata elimu tena ipi ya kuweza kumsaidia hapa? Huyu aliyemaliza form 6 akaishia pale ni nini? Tutapata taifa ambalo lina nguvu kazi sawa, ambayo yote kila mtu amepata elimu ambayo anaweza kuendesha maisha yake na kulipa kodi ya nchi kwa kile kiwango cha elimu ya darasani alichokifikia. Lakini leo mkiangalia shida tuliyo nayo kubwa ni hiyo kabisa, iko wazi. Angalia bungeni, angalia wapi. Hutasikia mbunge anazungumzia mtoto aliyemaliza darasa la saba. Hutasikia mbunge anazungumzia mtoto aliyeishia form 4. Hutasikia mbunge anazungumzia mtoto aliyemaliza form 6. Sasa hivi wanazungumza chuo kikuu. Kwa hiyo kwa mawazo hayo nafikira wawakilishi wetu, tutakapofika huko mbele sasa, mimi wasiwasi wangu kama tuwezi kubadilika, tutajikuta mtu hazungumzii hata sasa wa chuo kikuu, anazungumza aliyemaliza chuo kikuu akaenda Uingereza au Marekani, ndiye atakayemzungumzia kwamba huyu mtu wetu aliyeko Marekani akimaliza tarajini waje. Umeelewa? Sasa tunahitaji sasa na huyu wa chuo kikuu naye ataachwa sasa.
Umeona? Sababu unaona ni vitu vinapanda. Wakati wa Nyerere mtu wa darasa la 7 alikuwa mpaka la 4 walikuwa wanaheshimika, wanapata kazi. Sasa tulivyopanda tukapata form 4 tukawatupa wale wa darasa la 7 na hawa hatuwatambui kabisa. Tulivyo form 4 tulivyoona tumepata wa form 6 au nao tukawafuta huko, hata ulinzi hawezi kupata. Tulivyofika chuo kikuu wale wa form 6 siku hizi hawazungumzwi kabisa. Kwa hiyo wasiwasi wangu, kama tuwezi kubadilisha kifikira na tukajua maana ya elimu, kumelimisha kijana wa Kitanzania, sasa na chuo kikuu itakuwa si chochote, tutafikiria waliokwenda Marekani na Uingereza. Full stop.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Kennedy Stafford Festo akijaribu kuzungumzia kile ambacho kimekuwa kikitokea, na umesikia ama umetazama akijaribu kugusia wadau wengi hususan wabunge wamekuwa wakigusia sana kuhusiana na elimu ya kidato cha 4, kidato cha 6 na hatimaye chuo kikuu, na kuwasahau kabisa wote hawa ambao wako chini, yani kwa maana kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Sasa nirudi kwa Nzoia, unafikiri mfumo unaotumika hivi sasa wa elimu unatoa fursa gani kwa vijana hususan wa Kitanzania?
Yeah, nafikiri hapo hilo ni swali ambalo linaenda moja kwa moja kwenye kiini na changamoto vijana wengi walionayo. Sasa hivi sio muda wa kuanza kuwa tunazungumza kwa kufichana ama tunazungumza kwa kuangalia hiki na hiki. Lazima tuseme ukweli. Mfumo tulionao sasa hivi kuna sababu na haja kubwa ya kuubadilisha, kwa sababu kusudi la elimu, kusudi kubwa la elimu ni kutoa maarifa, na hakuna mtu anayeweza kusema anasaidia kwenye swala la elimu kama ataenda na mfumo rasmi peke yake, kwa sababu elimu imekuwepo toka mwanzo, hata kabla huu mfumo rasmi haujawa. Mfumo wa asili ama ile tunaita elimu isiyo rasmi ndio uliotangulia. Vijana walikuwa wanafunzwa kwa njia ya matendo, kupitia sherehe, kupitia mafunzo, kupitia mashambani wanaenda kulima, wengine walikuwa wanatumia jando na unyago na vitu kama hivyo. Vyote hivi vilikuwa vinaandaa vijana ambao ni washindani. Lakini kwa sasa hivi mfumo uliopo wametoa ule wa zamani, wameunyima fursa, tumeenda na mfumo ulio rasmi. Sasa huu mfumo ulio rasmi nao umekuja kuonekana una mapungufu makubwa katika kuandaa vijana ambao wana fikra pevu na wana ujuzi. Ndugu mtangazaji, fikiria, mzee hapa anasema, mheshimiwa diwani anasema wakati wao wanasoma, maana mimi wakati nasoma hicho anachosema mimi sikukifanya. Unajua walikuwa wana kipindi cha kilimo. Ukitathmini kilimo kwa sasa hivi Tanzania ni zaidi ya raia wa Tanzania 75% ni wakulima. Hapa Ngara tunapozungumza, Ngara hii ya kwetu, zaidi ya 80% ya wakazi wa Ngara ni wakulima. Lakini kwenye shule zetu swala la kilimo limegeuka kuwa adhabu. Yaani mtoto anatolewa aliyechelewa shule kuhesabiwa namba asubuhi, anatolewa darasani kupewa eneo la kulima kama adhabu. Anapotoka shule anaitoka amechukia ile kazi, anaona ni kazi ya watu ambao wanatakiwa kuwa wameadhibiwa. Hivi unaweza kufikiria, nenda kwenye magereza, kila mtu kijijini anaamini ukienda gerezani adhabu ya kwanza utaenda kulima. Lakini kilimo ndicho chenye uti wa mgongo wa uchumi, ndiyo sekta iliyochukua ajira ya vijana wengi. Leo ukimwambia kijana wa chuo kikuu aliyesoma IT ama masuala ya tehama, ama mtu aliyesoma masuala ya biashara, ukamwambia bwana twende tukafanye kilimo, hata tupande parachichi za kuvumilia miaka 3, anaona unamchelewesha kwa sababu huu mfumo umeshamwandaa kwamba utamaliza masomo yako ya tehama utaenda kuchezea kompyuta, utatengeneza, utafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo mfumo wa elimu tulionao kwa sasa, kukujibu honestly, bado haujaweza kufungua fursa ipasavyo kwa vijana kuweza kujiajiri, ikiwa ni pamoja na matumizi ya tehama kwenye kupata zile taarifa na uhalisia wa hali halisi tulionayo. Hatuna. Sisi tunajibu kwenye karatasi, umepata tiki alivyokufundisha mwalimu, umeondoka. Hiyo fursa utaijuaje ndugu mtangazaji? Ni ngumu sana. Kwa fursa bado, bado, bado sana.
Naam, mtazamaji wa Simamia TV, kipindi hewani ni Elimu Bahari, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa na kuangazia habari mbalimbali za kilimo, na Wiki hii tuna mada isemayo mafanikio ya elimu kwa miaka 60 ya uhuru imemwandaa vipi kijana kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Kutokana na namna ambavyo ndugu Nuru Nzoia amezungumza, najikuta napata swali la kumuuliza Mheshimiwa Diwani. Serikali imekusudia kuleta mapinduzi ya kiuchumi ili kubadili Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kutokana na namna ambavyo huko nyuma tulikuwa tukifundishwa masomo ya science scheme, masomo ya sayansi, kilimo, lakini hivi sasa tunaona sera mbalimbali za elimu zimekuwa zikibadilishwa sana. Unafikiri tunapaswa kufanya nini kuhakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tukiyafanya zamani tunafikia lengo la serikali ifikapo mwaka 2025?
Asante ndugu mtangazaji. Unajua hayati Nyerere aliandika kitabu kinachosema kwamba tujisahihishe. Na tatizo tulilo nalo sisi ni moja, hatujisahihishi. Yaani hilo ni tatizo kubwa sana. Yaani mtu akiona yeye amefika chuo kikuu, shida inayokuja ana hawa wengine ambao hawajafika huko, anaona kwamba hawana mawazo sahihi ya kuweza kumshauri au ya kuweza kuishauri serikali. Lakini mimi niwape tu mfano mmoja hiki kipindi, na wale wa vyuo vikuu sijui waliosomea Old Trafford wasikie. Pale bungeni mbunge anayejenga hoja mpaka wananchi wanamuelewa mpaka wa chini ni Msukuma wa darasa la 7 wa Geita vijijini, nafikiri ni Kishimba wa Kahama, na wanatoa ushauri mzuri kabisa wa kujenga taifa. Umeona bwana? Lakini unajua niseme tu, nitoe mfano mmoja. Kama wewe umezaliwa kwenye familia tajiri, mnakula ugali uliokobolewa tangu utoto wako mpaka unasoma na malizo, unaenda vyuo vikuu na unasomea shule za private nzuri, hauwezi kujua kwamba kuna ambao wanakula ugali ambao kukobolewa. Unajua wote wanakula sembe. Sawa sawa. Kwa hiyo ambaye anaweza kutengeneza uhalisia wa kuinua hawa wa chini ambao ndio asilimia aliyosema yule bwana Nzoia, asilimia zaidi ya 75, ni huyu ambaye anatokana na hii asilimia, kwa sababu yeye anazungumza uhalisia wa kula alikotoka. Umeona? Sasa ndio maana unakuta kwa sababu unakuta kama wawakilishi wetu asilimia kubwa ni wasomi, wamesoma kweli, hawazungumzii uhalisia wa hawa watu wa chini. Wao wanazungumzia, wanaona wale ambao wamefikia renki yao au kuwazidi ndio wenye akili. Umeona? Na Nyerere alipokuwa anatafuta nchi hii alikuwa na vipaumbele vitatu. Alisema anaenda kupambana na maradhi, ujinga na umaskini. Upumbavu hakuusema. Upumbavu unaishi ndani ya damu ya mtu, watu hawajaelewa. Yaani unaweza ukasoma ukasoma ukasoma, hekima ukazidiwa na mtu ambaye hajasoma akakushauri kuliko we uliyesoma. Shida tuliyo nayo sasa, tumeshatenga makundi kwamba huyu aliyesoma ndiye anayeelewa mambo yote, wakati ukimuuliza uhalisia wa kule chini haujui. Umeona? Leo ukiuliza kama mbunge kwamba hebu nipe takwimu ya watu waliomaliza darasa la 7 kwa miaka 3 ni wangapi kwenye jimbo lake, kule bungeni atachanganyikiwa, majibu hawezi kuyapata. Unaona? Lakini ukienda ukafanya research vizuri, ukawapata hawa ndio utazungumza nao. Sasa utaona ugumu wa maisha walio nao. Sasa tutapata ni nini tufanye kwenye hili kundi kama nilivyosema. Alafu tunapanda kundi la form 4, ni nini tufanye? Tunaweza hata kuandaa vyuo mbalimbali vya kuinua kuwanoa. Umeona bwana? Leo tuna watu ambao mimi nakumbuka nina watu ambao nimesoma nao darasani huku madarasa ya chini. Of course walikuwa hawajiwezi sana darasani, lakini wamesogea pale ambapo watu wana kwenye useremala, wale watu ambao wamejifunza vyuo na nini, sasa hivi ni maseremala wazuri, wanachukua mpaka tenda za serikali. Umeona? Umeona? Kwa sababu amejichoropoa akaenda pale, pamoja na kwa alikuwa hajui kusoma na kuandika darasani. Umeona? Leo atakuja profesa ndiye anampa tenda huyo, kwa sababu profesa hawezi kutengeneza meza. Umeona? Yeye ana elimu nyingine kama nilivyosema Nzoia pale. Umeona? Kwa hiyo elimu ni kitu kipana sana. Na huyu ambaye hajui kusoma na kuandika, lakini ambaye amesogelea kwa mtu aliyesoma chuo akamfundisha kutengeneza meza, ameelimika, amepata elimu ya kitu fulani ambacho profesa hawezi kufanya nini? Kukifanya. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza taifa sasa la pamoja ambalo kila mmoja mmoja ataona kwamba elimu nchi hii ipo. Sasa Ni lazima makundi yote tuyaangalie, tunayafanyia nini kwa kila mtu alipofikia, kwa sababu uwezo hauwezi kulingana. Kwa sababu nyote mkinunua magari, nani atakayepanda la mwingine? Nyote mkiwa maprofesa, ni nani atakayeongoza, nani aache? Mtaleta vita ndani ya nchi. Kwa hiyo inabidi kila mtu Mungu kile kipawa alipomfikisha tumtafutie ni mbinu gani sasa ya kuweza kumuelimisha zaidi kwa pale alipofikia tu, kwa sababu naye ana kitu ambacho atalisaidia taifa ambacho yule aliyesoma mpaka Marekani hawezi naye kukifanya. Umeona? Kwa mfano mmoja tu, sekta ya kilimo tumesema ndio sekta ambayo ina watu wengi sana. Nilifikiri tunapotaka kutengeneza uchumi tunahangaika na huko juu sana. Ndio maana unaona wafanyabiashara tutawakamata, tutafunga maduka yao, tutawaambia lipa kodi kubwa. Ni kwa sababu tumeshindwa kufanya hesabu ni wakina nani wanaopaswa kulipa kodi. Sisi kama naweka. Sasa wanaopaswa kulipa kodi kama tuna 75% au 80% ambayo ni wakulima, sisi kodi tunaitaka kwa watu ambao ni watumishi wa serikali na wafanyabiashara wachache walipa kodi ambao ni asilimia kama 20 au 25. Hivi tunataka madawa hospitali, tunataka shule zijengwe bure na watoto wasome bure, huenda tunataka na mambo mengine ya miradi mbalimbali tujenge mahospitali kwa kutegemea kodi ya 25% ili ilete madawa ya 75%. Hiyo hesabu haigawiki hata kama ukwenda shule. Ni lazima utafute mbinu ya kuboresha hii 75%. Hii 75% ilipe kodi, hii ikilipa kodi inaweza kuboresha 25%. Kwa hiyo utakuta kuna unafuu wa wafanyabiashara kulipa kodi, kuna unafuu wa wafanyakazi ambao wanalipa kodi kubwa mpaka leo. Sasa ndugu zangu, kwa sababu tayari 75% itakuwa imewezeshwa kila mtu kwa pale alipo. Sasa kutengenezwa mazingira ya kupata kodi hata ndogo ndogo. Kwa hiyo taifa litaenda haraka. Umeona? Kwa mfano kama leo ni jambo la ajabu, mimi nasema ni la ajabu kwa miaka 60. Tunasema Tanzania tuna shida ya mafuta ya kula. Dumu miezi kama mingapi iliyokwisha lilikuwa linauzwa shilingi 43,000. Sasa hivi ni 97,000 dumu moja la mafuta leo.
Lita 20.
Lakini leo hii 75% mkisema kwamba sasa tunashusha mbegu, sasa tunagawia kila mkulima, kama sasa hivi ni wakati wa msimu, kama ni za alizeti, kila mtu akipanda maharage alizeti aweki kila mtu, yani ni kama tumesema ni kama sheria. Sasa ndugu zangu, nachokwambia alizeti nafikiri sijui ni miezi mitatu sijui mingapi, mafuta nchi itakosa pa kuyaweka, tutakuwa tumefuta kabisa jambo hili. Na ni kitu kidogo tu, ni hoja ya kumweleza huyu naye mdharau, no, nifute kauli, huyu ambaye tunasema kwamba hakusoma, sawa, ambaye ni mwenyekiti labda wetu wa kitongoji pamoja na mtendaji wetu wa kijiji na diwani wetu ambaye naye elimu yake ni ile ya darasa la 4, sawa, kwamba simamia huku, sijui kama wewe basi ambaye kwa sababu hatuwezi kulingana elimu wote, ambaye tayari ni profesa ni nani, hebu tutafute viwanda vya kukamua nini mafuta, sijui kama naweka, na sisi tu 75% tulete malighafi. Umeona, tunafuta kabisa kwa muda mfupi sana.
Naam, tunaendelea na huyu alikuwa ni Kennedy Stafford, diwani wa kata ya Ngara mjini akijaribu kudadafua kile ambacho tumekiweka mbele yako. Narudi kwako Nuru Nzoia, wadau wa elimu kutoka sekta binafsi wana mchango gani kuhakikisha kwamba elimu itolewayo nchini inatoa fursa chanya hasa kwa vijana, kwa sababu tunamzungumzia kijana kwa sababu kama ambavyo umemsikia mheshimiwa hapa anajaribu kumgusia kijana ambaye anazungumzwa sana ni yule ambaye anamaliza elimu ya juu, si huyu anayemaliza darasa la saba. Lakini kama umemsikia vizuri, amejaribu kugusia kwamba ikiwezekana tuwaguse na hawa darasa la saba. Sasa sekta binafsi wana mchango gani kuhakikisha kwamba haya ambayo yanazungumzwa yanapelekwa kwa serikali na serikali inatoa taarifa ambayo inakuwa na uhalisia ndani yake?
Asante. Unajua hili swali umelileta, lakini naweza kuthubutu kusema kwamba hili ni swala ambalo linakuwa linaathiriwa sana na sera. Sera tunasema policy. Unapoisema sekta binafsi, sekta binafsi inafungamana moja kwa moja na serikali, na mara nyingi sekta binafsi ipo kutimiliza sera, malengo, mikakati ya muda mrefu, mikakati ya muda mfupi na mipango ya serikali. Yaani kwa maana nyingine, Private sector ni partner wa serikali katika utekelezaji. Sasa kama sera na mfumo wa serikali iko katika ubovu, haiko vizuri, kama tulivyosema, ukiangalia mfumo wa elimu ule umepangwa na serikali, kama sera yake na mpangilio hauko vizuri, hakuna namna yoyote ile sekta binafsi itaweza kufanya vizuri katika kuchangia haya mabadiliko. Kwa mfano, tunazungumza sera ya kutengeneza vijana katika elimu ya kujitegemea ambao watakuja kujiajiri, na moja ya sehemu ambayo inaweza kutufaa na kutengeneza vijana katika mfumo huo ni eneo la kilimo. Lakini je, mfumo wetu wa serikali kwenye elimu unasapoti vipi kuingiza swala la kumwandaa kijana kuona kwamba kilimo ni kazi? Swala la elimu kuwa na sehemu kubwa ya nadharia kuliko vitendo liko ni swala la kisera, liko kwenye mfumo ambao umeshaandaliwa. Je, watamruhusu private sector kubadilisha? Ana mfumo wowote ule, ana mandate, ana mamlaka ya kubadilisha hii sera ambayo ni ya serikali ipo, kuibadilisha, kuipeleka kwenye vitendo zaidi? Jibu ni nini? Ni hapana. Mitihani inayofanyika kwenye hizi labda kwenye shule za private na vyuo vingine ni mfumo wa nini? Wa elimu unaotoka serikalini. Kwa hiyo hakuna namna yoyote isipokuwa sekta binafsi inachochangia ni kuendeleza kukuza kile kiwango kilichopangwa na serikali, kwamba mwaka huu tumeongeza ufaulu, mwaka huu tumeongeza watu walioenda shule, kwa sababu na wenyewe wametoa room ya kuisupport serikali kwenye swala la kuongeza. Nitakupa mfano mdogo. Sasa hivi kuna kitu kimoja kimetokea very bad, kibaya sana. Nilikuwa naangalia kwenye taarifa juzi kwamba mtihani wa matabibu waliomaliza umefutwa. Sababu ya kufuta huu mtihani ni kwamba ule mtihani ulivuja. Ulivuja mtihani na marking scheme. Yaani ule mtihani maswali yamevuja, lakini pia na yale majibu ambayo yangetumika kusahihisha yamevuja. Na vyuo vingi vya matabibu ukifuatilia vingi ni taasisi binafsi, vingi vinamilikiwa na mission, vingine vinamilikiwa na wafanyabiashara na watu binafsi. Sasa nani alivujisha na kwa nini uvuje? Majibu yanakuja hivi, inavuja kwa sababu tunataka ushindani wa kiufaulu, ili hivi vyuo private sector wapate nini? Wapate wateja, clients. Chuo kimefaulisha, sijui unanielewa. Sasa kama hii sera haitabadilika ya kutungiwa mitihani na baraza, mtu yuko chuo tunamwandaa kuja kuwa kijana mshindani, halafu namtungia mtihani wa kuja kufanya siku moja, unakuja na mapolisi wameshika mabunduki, tunakuja kupima uelewa wa miaka 3 kwa mtihani wa siku hii wa siku moja. Wewe unafikiri nini kinakuja kutokea? Hakuna namna. Kama sera haitabadilika kuanzia serikalini, hata hizi sekta binafsi zitaendelea kuongeza hesabu na idadi kwenye serikali isiyokuwa na matunda mazuri yanayoendana na mfumo wa nini wa wale wanaotoka serikalini. Japo sasa mwisho wa yote sekta binafsi wanajaribu kuendelea kustruggle kutafuta mbinu bora za kuishauri serikali. Na mimi nishauri serikali tusiwe wagumu kupokea ushauri. Sekta binafsi wanafanya research nyingi, lakini na serikali na tafiti nyingi. Wachukue mawazo, tukutane pamoja, wafanye kazi. Otherwise tutaendelea kupiga mark time hata kama tuna private sector.
Asante sana, labda nirudi kwako mheshimiwa. Kwa miaka 60 ya uhuru tunaelekea sasa, maana ni kufika pale Disemba kwa wilaya yetu ya Ngara, hususan ndani ya kata ya Ngara mjini. Kuna kitu likigusia kuhusiana na masuala ya VETA, watu kwenda kwenye masuala ya useremala na mambo mengine. Sisi kama Wanangara tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba ndani ya eneo letu vijana hawa ambao wanashindwa kuendelea mbele na kumaliza elimu ya juu, tunahakikisha kwamba wanapata hii elimu ambayo mara nyingi wanaoenda kule wamekuwa wakionekana kama ni watu ambao hawaeleweki, lakini mwisho wa siku wanakuja kueleweka na kutokana na utendaji wao. Sisi kama Wanangara tumejipanga vipi hususan ndani ya kata yetu ya Ngara mjini?
Asante ndugu mtangazaji. Tukizungumza Ngara ni wilaya ambayo ina kata 22. Lakini tunaporudi kwa ndani ya kata ya Ngara mjini, ni kata ambayo ina vitongoji 17 ambayo ni mamlaka ya mji mdogo. Kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi, niseme ni kama wilaya nzima. Tuna chuo ambacho sasa kinatengenezwa kisasa cha Lemera kwa wilaya ambacho ni cha serikali. Hicho kitaweza kuendelea kubeba watoto wengi wale ambao wana mwamko wa kupeleka watoto mahala pale. Lakini niseme tu kwamba Kujipanga kwa ndani ya kata, mimi nilikuwa na mawazo, mimi kama diwani, tuna mambo mengi ambayo tumekuta yapo, lakini tunahitaji kuwa na mitazamo mipana ya kuwa tunaboresha. Nicho ambacho ninafikiri mimi, kwa sababu sijashirikisha wadau, kwa sababu ni lazima ushirikishe watu. Leo ninafikiria kutengeneza mpango kazi. Leo nina mwaka mmoja ndani ya uongozi huu. Ili huo mpango kazi ambao utakuwa na mapendekezo ya vipaumbele vikiwemo na hivyo vya kutengeneza vyuo, na vyuo sio mpaka uwe na majengo ya maorofa, hata chini ya mti, ili mradi kuwepo na mwalimu mzuri na vitendea kazi. Nikafikiri sana tutashirikisha wadau wetu, tutengeneze bajeti ya mahitaji. Tutakapotengeneza bajeti ya mahitaji, nafikiri na hilo litakuwemo, kiasi kwamba tutahitaji kwamba sasa wananchi wa kawaida watachangia, tuwashirikishe, tuwaombe wachangie bajeti ya maendeleo ya kata hii, lakini pia tushirikishe na wadau, yani kwa maana ya wazawa wa kata hii ambao wako nje ya Ngara. Tuchukue tuende kwenye kaya zao huko, wenye vitu watusaidiane, wachukue namba zao za simu na majina kamili, ili tuweze ule mpango ambao utakuwa umetengenezwa na hawa ambao wako kwenye kata hii na bajeti yake na vile vipaumbele, basi wanaweza kurushiwa hata kwenye ukawekwa grupu fulani, alafu ndeni tukaona kwamba sasa tunaweza kutafuta ndani ya kata kwamba fundi fulani na fundi fulani tunaweza kutafuta pahala wakakutana pamoja kwa ajili ya kufundisha hawa watoto hawa vijana ambao wamemaliza darasa la saba kufanikiwa kuendelea mbele. Lakini bado ninafikiria jambo ambalo hii account kama tutakubaliana na wananchi, kwa sababu nimeshafanya mikutano 17 vitongoji vyote, nimewaeleza ushiriki wa jambo hilo, wananchi wananiitikia sana. Kwa bado sasa nahitaji sasa kutengeneza watu 10 10 kila kitongoji ambao sasa watakuwa ni washauri wa diwani kwa ajili ya maendeleo ya kata yao, ili tukutane pamoja wale watu 10 10, kwa maana ya watu 170 kila wale ambao wana niseme wana uchungu wa maendeleo ya kata na ambao wanaona mbali zaidi, ambao wanaweza kutusaidia kututengenezea mpango ili kwamba tuanze nao, watutengenezee mpango, alafu ndeni tuweze kuuza sasa, ndio tuweze kufanya vitu vya namna hii vile ambavyo tutakuwa tumevipa kipaumbele. Kwa hiyo tumekuwa na mambo mengi tulipoingia ndani ya uongozi, ambao changamoto tumekuta zipo nyingi kweli, lakini tunaenda tunafikiri ni jinsi gani tunaweza kushirikisha watu. Umeona? Na nikafikiri zaidi kwa sababu mimi binafsi kwenye posho ya udiwani huwa nilishajiwekea mpango. Kila kwa mfano tulikuta changamoto nyingi zipo kwenye shule, yaani upande wa elimu huko tunakusema. Kwa hiyo kila shule kwa huu muda wa mwaka mmoja hakuna shule ambayo sijachanga zaidi ya shilingi 200,000 kwenye posho ile ya udiwani. Yaani kwa maana naipata afu nairudisha kule kwa wananchi. Kwa hiyo hata tutakapotengeneza mpango huo, mpango kazi, diwani ni lazima aonyeshe ile posho yake. Sawa, kwenye ule mpango kazi yeye kama yeye atakuwa anakata asilimia ngapi ya kwenda kule kila mwezi, ili na wale wananchi wafanye nini? Waendelee nayo pale, waone kwamba diwani kabla hatujaenda naye ameisha tutangulia. Kwa maana nyingine hapa tunakuwa kuambia kwenye hii mipango ya elimu, kila pale ambapo tulikuwa tuna mradi, karibu shule zote tumeweka miradi sasa ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Diwani kama wananchi tumewaomba wachangie 20,000, diwani alikuwa anachanga 100,000 au zaidi ya 100,000, miradi yote, maeneo yote. Kwa hiyo ni lazima kiongozi wa mstari wa mbele kuonyesha na wale kwamba mna uchungu wa maendeleo. Na ndio maana mimi nasema kwamba uwakilishi ni kazi kubwa sana. Uwakilishi si kugombea na kupewa uwakilishi na kuondoka. Kuna mambo mengine makubwa wananchi wanategemea kwako, kuna mawazo makubwa wanategemea kwako ya kuwa karibu nao. Mpaka sasa hivi nafikiri nimetoka Ngara Sekondari kwa ajili ya usimamizi wa vyumba vya madarasa tangu asubuhi saa 1 nimekaa pale. Umeona? Ili nihakikishe kwamba mambo yote yanakwenda vizuri na kama kuna kitu kinapungua na mimi niongeze nguvu yangu. Umeona? Ndiyo maana ya uwakilishi. Lakini nafikiri tuna upungufu kidogo zamani niseme wa uwajibikaji. Yaani mtu nafasi yake kujua aitendee haki vipi. Sawa sawa?
Ni tatizo. Lakini pia kiongozi ni mtu ambaye anapasa kuwa karibu na wananchi, awashirikishe. Kiongozi hana chuki na wananchi hata siku moja. Kwa hiyo huwezi kufika kama utatengeneza chuki na mtu yoyote katika wale unaowaongoza. Yaani hata kama ni rais wa nchi kama mheshimiwa wetu mpendwa Mama Samia Suluhu, hawezi kutengeneza na mwananchi aliyoko Ntobeye huko, haiwezekani. Lazima tafute mbinu ya wananchi wote kuwa marafiki zake wote. Kiongozi ambaye anatafuta chuki kwa mtu hata mmoja au wawili, huyo sio kiongozi, hafai.
Maneno ya kwake Mheshimiwa diwani wa kata ya Ngara mjini akijaribu kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo tayari wamekwisha weka mipango mikakati kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri ndani ya kata ya Ngara mjini katika halmashauri ya wilaya ya Ngara. Lakini kwa kumalizia malizia, tukiwa mwishoni, ndugu Nzoia, moja ya udhaifu ama changamoto ambao unajitokeza katika mifumo ya elimu na mafunzo ni pamoja na uhaba wa walimu pamoja na nyenzo mbalimbali katika upande wa ufundishaji na ujifunzaji. Unafikiri tatizo liko wapi na linaweza likatatuliwa vipi kwa ufupi?
Mimi narudi pale pale, ndugu mtangazaji. Sera ya serikali juu ya elimu ni lazima iwe inatafiti kwamba tunakoelekea huu mwaka tuna watoto milioni 2, lakini baada ya miaka 2 tunategemea kuwa na watoto milioni 3 watakaokuwa shule. Mahitaji ya leo ya walimu ya wanafunzi milioni 2, mwaka wa kesho ikifika milioni 3 itahitaji idadi kadhaa. Kwa hiyo sera ikisha regarega hapo, lazima hatuwezi kufanikiwa, na ndio maana vinatokea vitu vinakuwa kama zimamoto, leta mwalimu hapa hatuna, huku hatuna. Shida kubwa sisi tulionayo kwenye mfumo wetu wa elimu mpaka tunakuja ndani ya miaka 60 yote mpaka leo ni kutokuwa na sera ambayo inasadifu mazingira halisi ya Mtanzania. Sasa ili tufanikiwe vizuri na twende vizuri, ni lazima turudi nyuma, tuipitie upya sera ya elimu, tupitie upya mikataba ya elimu, tuangalie tunahitaji kupanga kwa muda gani, tuwe na mpango wa muda mrefu unaoendana na tafiti, unaoendana na sensa ya watu tulionao, unaoendana na mipango kazi mingine, ili tuweze kwenda pamoja. Hapo tukiwa na hiyo, kwa kweli tatizo la walimu litapungua, lakini vinginevyo hatuwezi kutatua tatizo la upungufu wa walimu kwa kuandika kwenye makaratasi tunaajiri 300, tunaajiri 500. Unaajiri walimu 300, mahitaji ya walimu kwa wanafunzi ni wangapi? Sera iseme, ikishasema utaona mwenyewe watu tutaenda vizuri.
Nini neno lako sasa kwa vijana wanaokutazama kwa hivi sasa kuhusiana na miaka 60 ya uhuru? Je, wategemee kuajiriwa ama wategemee kujiajiri?
Yes, swali zuri, swali zuri sana kwa kweli. Na maana ya elimu sio kumtengeneza mtu kuajiriwa. Maana ya elimu ni kumuongezea mtu nini? Maarifa. Hata hawa wanaoajiriwa wanachukuliwa maarifa yao kuyapeleka sehemu nyingine. Yaani ukiona umeajiriwa, yule aliyekuajiri anahitaji maarifa yako ayatumie kwenda sehemu nyingine. Sasa kama vijana tuna maarifa, ninaomba nisisitize hapo, vijana tutumie maarifa yetu. Mwaka 2012 mimi nimemaliza chuo. 2013 nimepata nafasi ya kwenda nje ya nchi. Sio vizuri kutaja nilikokuwa, maana haina sababu yoyote. Lakini toka kipindi hicho mimi sijawahi kuajiriwa serikalini, lakini nimetengeneza ajira maeneo mengi kwa watu wengine. Sababu ni nini? Kwa sababu yale maarifa niliyoyapata nayatumia kuyapitisha kwenda kwenye kizazi kingine ambacho na mimi naona wengine wameshaanza naona matunda, nikipita sehemu wanakuita kaka hivi na nini, unaelewa? Sasa vijana wasikumbatie maarifa na wasitegemee kuajiriwa. Maarifa yao wayalete, wayaweke kwenye mazingira yao, wasikatae mazingira yao, uhalisia wa mazingira. Kama kwenu ni wakulima na mmeishi na umesoma kwa kilimo, kwa nini wewe usitumie hiyo kilimo ikakupeleka mahala pengine? Kwa hiyo wajiajiri. Ajira ikitokea tunasema asante Mungu, lakini kisiwe kipaumbele kwamba tutaajiriwa.
Vijana mjiajiri. Namaliza na Stafford. Unapeleka wito gani kwa vijana hususan wa ndani ya kata yako wanaokutazama kwa hivi sasa kupitia Simamia TV kuelekea miaka 60 ya uhuru?
Ninapata shida sana. Unaniuliza swali ambalo sasa nimetoka kwenye uhalisia kwenye msingi wake. Hata sasa nilikuwa ninaangalia vijana ambao wako kwenye masuala ya ujenzi wa hivi vyumba vya madarasa.
Nimezunguka site ya Murugwanza, Murugwanza sekondari na Ngara sekondari, nimeshinda hapo. Lakini kinachoniuma na kunisikitisha, wakazi wa maeneo yale, yani wale vijana, ukienda saa hizi wako kijiweni, watu wametoka kata zingine kabisa huko pembeni, Murugwanza na kwingine, lakini wale wa maeneo yale hawapo kwa kudharau yale malipo, ambacho ni kitu hatari sana. Sasa wewe umeshinda, umekaa, hata kuingiza 1000 hakuna, umezalisha nini wakati baadaye unataka kula, unataka kuvaa nguo, unataka sabuni? Matokeo yake ni kwenda kufanya wizi kwa huyu aliyehangaika pale. Kwa hiyo mimi niseme tu vijana, kila mtu kwa pale alipofikia, nafikiri aendane na hali ambayo ipo, asidharau kazi, wajiajiri. Na kujiajiri ni kwa kazi yoyote ambayo hata kama ingelikuwa ni kuuza mkaa, kubeba mkaa, umefanya kazi. Umeona? Kwa hiyo mimi nichukue tu nafasi hii kuwaeleza kwamba wanatakiwa wafanye kazi wote, kila mtu kwa ile nafasi ambayo anayo kwa wakati wowote.
Naam, huyo ni diwani wa kata ya Ngara mjini Stafford Festo akijaribu kuwaasa vijana wa Ngara mjini hususan wa kata yake kwamba wahakikishe wanafanya kazi na kusikitishwa na kitendo cha watu wanaofanya kazi kutoka maeneo mengine ilhali ndani ya kata yake kuna vijana wapo wengi tu. Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kumbuka leo tulikuwa na mada yetu isemayo mafanikio ya elimu kwa miaka 60 ya uhuru zimemwandaa kijana kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Nilikuwa na wageni wangu waliotoka ndani ya Ngara yetu hapa. Nilikuwa na diwani wetu wakati ya Ngara mjini Kennedy Stafford Festo, lakini pia Nuru Nzoya, huyu ni mdau wa elimu, kuweza kuangazia kwa undani zaidi haya ambayo tulikuwa tukiyazungumzia. Kumbuka kipindi hiki ni kipindi cha Elimu Bahari, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa. Wewe mfanyabiashara ambaye upo katika maeneo ya Ngara mjini, usisite kutazama namba ambazo zinapita chini ya skrini yetu hapo ili kuweza kutangaza nasi. Tulipokuwa hapa ni Amahoro Hotel ama Amahoro Lodge, inapatikana ndani ya Ngara mjini hapa. Ukitoka nje kidogo tu ya barabara iendayo nchi jirani ya Burundi. Namaliza kwa kusema kwamba dira ya sera ya elimu ya 2014 inasema Mtanzania aliyeelimika na mwenye maarifa, stadi, umahiri, uwezo na mitazamo chanya ili kuweza kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa. Sera hii ya elimu ilisainiwa na waziri wa kwa wakati huo alikuwa ni Jumanne Shukuru Kawambwa ndiye aliyesaini sera hii ambayo ilikuwa na dira, lakini ilikuwa na dhima isemayo kuinua ubora wa elimu na mafunzo na kuweka mifumo na taratibu zitakazowezesha kupata idadi kubwa ya Watanzania walioelimika na wanaopenda kujielimisha zaidi ili waweze kuchangia katika kufikia malengo ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumejaribu kudadavua kile ambacho kilikuwa mbele yetu, niwatakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea. Kumbuka Simamia TV ni kituo ambacho kinakuletea habari mbalimbali za kimichezo, kijamii, kisiasa, kiutamaduni na mengineyo. Asante sana, langu jina ni Vedastus Gunda.